Haya, peleka ndani uje na dumu tupu.
Sawa baba. Shikamoo anko.
Marahaba Zawadi. Habari ya leo baba Zawadi?
Salama, karibu sana.
Asante. Hongera, naona ng'ombe ana maziwa mengi.
Asante bwana. Kikubwa ni pumba, mahindi na mashudu kwa kiwango stahiki. Pia majani wanaokula hayajakauka sana, kwa sababu malisho ya kijani ni mlo muhimu sana kwa mifugo.
Safi. Ila naona kama huyu mwingine ana changamoto. Mbona kama amedhoofika?
Ni kweli anko, maana amekonda sana. Unahisi shida ni nini?
Na hapati nafuu, maana juzi tu tulimpa dawa. Ndiyo maana tumekuita ili ikiwezekana umuongezee dozi.
Hapana mzee, hii siyo sahihi.
Eti eh?
Matumizi holela ya madawa kwa mifugo huathiri afya. Ni vyema tufanye uchunguzi tujue nini chanzo.
Daktari, wewe unahisi chanzo ni nini? Maana banda letu ni safi sana.
Ni kweli Zawadi, ila hali hii inaweza jitokeza endapo mifugo haijapata chanjo stahiki au tiba isiyoendana na ugonjwa. Ngoja nichukue sampuli nikapime maabara, halafu nitakuja na majibu.
Sawa anko, asante. Usisahau kuchukua maziwa, ni muhimu sana kwa afya. Lishe bora ni mtaji anko.
Asante Zawadi.
Usalama wa chakula ni jukumu letu sote. Mfugaji, usitumie madawa kiholela. Zingatia ushauri wa kitaalamu. Lishe bora ni mtaji.